Hebu imagine. Ah, mwa, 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 mwa. Ah, imagine.
Hebu nipigeni picha.
Ah. Watu wangu waamini babes.
Nipigeni picha bebe.
Ah, yote hii ni yako, hii ni mali yako.
Oh, I'm the sweetest. I'm sure the sweetest. I'm sure the sweetest.
Sasa nikwambia nitamaliza job tukue na umalize shule. Tukue life iendelee.
Ndio naona.
Life nimefikisha hapa. Hii ni yako na jamii.
Yes. Yes.
Wow.
Ah! Ah!
Twende.
Ah, sasa hii ni cost tukishatoka hapa.
Twende kabisa.
Real.
Yes.
Excuse me. Man nikupigie.
Niko na honi, niko na honi.
Ah!
New driver in town.
Tulikuwa na kitu mzuri.
Toka, toka, mimi hata sitaki kukuona.
Tulikuwa na kitu mzuri.
Hebu toka, toka. Umekuwa mtu.
Messages ziko hapa clear. Si ati.
Tulikuwa na kitu mzuri.
Message zimeonekana kwa simu yako.
Ah, baby ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Hebu leta kama ni vunja vunja. Toka hapo karibu na mimi. Hebu kwanza.
Ni uongo, baby.
Acha kwanza toka.
Ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Toka enda.
Kunisikiza mimi nakwambia.
Nakupa muda. Mi nyumba nalipa nikiweza, nikishindwa sasa nikuachie boma, lakini hakuna kitu naacha huko. Boma nakuachia boma nilipe kwa muda yenye utakapo.
Babes.
Mi nimechoka, nimechoka.
Babes, nakwambia babes, tunaweza ishi, tunaweza jaribu tena babes, tujaribu tena tu.
Uaminifu wangu yote nimekuelekeza. Hapana, tujaribu tena tena nini? Ile mpango tu ya kando, hii ni ugonjwa ishaingia na ndani ya moyo wako.
Aisha, hapana babes, tutaenda na wewe huko please.
Hapana, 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 hapana.
Sijakataa.
Na mimi sijakucheat.
Nimemwambia kila kitu na mimi nataka kujua na ndio maana nimekwambia babes, babes.
Na mimi sijakucheat. Mbona nilikuwa nakuprovide hivyo na mbona mimi nilikuwa na provide hivyo yani kana kucheat?
Na mimi nataka je tukae hapa tujuaje leo.
Mbona nilikuwa nakuprovide hivyo kana naweza kuwa provide hivyo?
At least if I'm going to feel like a bad person. Singekuambia.
Tulipata mtoi.
Singekuambia.
Aje, ungeniambia kwani haja yangu haja yangu ilikuwa haja yangu ilikuwa haja yangu haikuwa mke tu peke yake, haja yangu ilikuwa jamii.
Kwa sababu ingekusimamisha kufanya shughuli zako. Babes, uanze kuniambia unataka kukuwa family man babes. Uanze kukaa home tuache kukosa kukuwa na.
Ah, mbona sasa, mbona ukanitenda haya yote?
But at the right time, at the right time, haikukuwa the right time.
Kwa hiyo muda yote tumekuwa na wewe, itakuwaje kusikiza huyu mtoto ati mimi ni babake?
Haikukuwa the right time, babes.
Hapana. Itakuwaje kwa hiyo muda kusikiza huyu mtoto hii ati mimi ni babake? Itakuwaje? Nitafika vipi? Ni kiwango gani tutatumia na ni sheria ni ujuzi gani tutatumia?
Babes, tutawork it out together. Si tuko together tutawork it out. Acha nikwambie.
Ah, no, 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 no.
Imagine babes, babes.
I don't say mimi sioni kama nitapona leo.
Babes, najua nilikwambia sikia, najua nilikwambia mambo mingi ya kuhusu hata mtoto ni wa John nini nini babes, but ni venye sikutaka, lakini sasa babes tunasema ukweli, nisikize tu kidogo.
Sioni. Na si ungeniambia kweli na mimi kweli ningepona. Sasa ingekuwa hebu imagine nikifight maneno yako hadi kwa mneti ati ndio napata kwa mneti na mpaka message.
But babes, hata ningekuambia. Babes, singekuambia, acha ni babes.
Ah. Na pia una time ya kunitumia message kama hiyo.
Sikia nikwambie babes, singekuambia.
Aje.
Singekuambia kwa sababu ungejua stori za John, unaona stori za John ndo zimetufikisha hapa.
Aje. Mimi singekuwa mkali kwako, tungeelewana si wawili bila mtu.
Tungeelewana na mambo ya John babes, kwa nini tunadanganyana unajua?
Ah, na mbona kwa hivyo hukuwa na time na mimi? Hukuwa na time na mimi?
Hapana, si ati siko na time na wewe babes, unashindanga umeenda unakuanga out out and about, na mimi sitaki uache shughuli zako babes, ati kwa sababu unataka kulea.
Hapana. Haukuwa na time na mimi. Mbona si ungeniambia niketi tu babes, niambia a surprise babes. Wakati tu ulipata uko vile, ungenipa muda na niwe na wewe. Mimi singeshangaa.
Lakini babes, ningekupatia muda ungetafutaje hela?
Kwanza hata labda ninge hata labda
Umetuweka vizuri, umetufanya tunakula babes.
tungetu wajua hata kama ni kutravel, ningetravel na wewe, nifurahie wewe na kaburi kako.
Unajua babes venye nimekuwa na babes.
Hata nikigusa hivyo nasikia kamtoi kanacheza. Sasa kwa hiyo muda yote umepoteza kivyako na John. Kwa hivyo unajua maana wewe wajua John ndiye baba mtoto.
Babes ni uoga tu, babes ni uoga tu.
Ah, ni ngumu sana hii ngumu sana hii.
Mi babes, mi babes babes.
Hii ngumu sana.
Babes, unajua sijazaliwa kwa familia iko na pesa.
Ah.
Mi sijaijua kukuwa na kitu babes, niliogopa utake kukaa home kwa sababu uko na roho safi, uanze kukaa home alafu hakuna mtu atakuwa na hustle babes.
Go
Unajua mi ni a glam lady babes, mi siwezi shinda nikifanya kazi za sikiza babes.
ile kitu wacha ku decision yako.
Babes, nilijua utaanza kukaa home alafu hakuna venye tungekula nini.
Hiyo decision ulifanya, hiyo decision unafanya unatumia saa hii, hiyo decision unatumia saa hii ndio ulitumia wewe na John. Juka ungefanya hiyo decision kwa tungefanya ungefanya na mimi. Kwa hivyo wakati mwingi mlifanya, muda mwingi ulitumia na John.
Babes, wachana na stori za John. Unaona mbona sikukwambia?
Hapana.
Sababu hizi stori za John ungeshinda ukizileta. Mi nilikwambia achana na mambo ya John babes.
Hebu ngoja kwanza nifikirie, ngoja nifikirie juu kuna gari imenisubiri
Mi hata John sikuwahi mpenda. Babes, mi hata John sikuwahi.
niende nikapakue mzigo Costa.
Babes, babes.
So sasa wewe unapoteza muda, mimi nakupa muda.
Babes, hutaki kunisikiza. Mimi nakwambia.
Nakupa muda.
Mi nyumba nalipa nikiweza, nikishindwa sasa nikuachie boma, lakini hakuna kitu naacha huko. Boma na kuachia boma nilipe kwa muda yenye utakaa hapo.
Ikiwa empty.
Kila kitu kwanza, kila kitu natolewa leo.
Babes, nitaishieje kwa nyumba empty nikiwa na mtoto? Unataka kutesa mtoto wako babes? Huwezi tesa mtoto wako babes.
Ngoja nifikirie ni leo ama ni kesho.
Babes, usitese mtoto wetu hivyo.
Ama ni bas toi mtoto namwachie hiyo nyumba mshiko na mtoto wako na John.
Babes, John alishaenda. Shughuli za John zile.
Ningejuaje John alienda?
John alienda. Si tulitoka hapa kama hatuelewani.
Ningejuaje? Hebu elezea huyu rafiki yangu.
Tulitoka hapo kama
Usinieleze mimi juu mimi maelezo yako kwanza tayari yote nishachoka.
Babes, John
Nishachoka tayari.
John alikuwa tu ni ya pastime, mimi alikuwa tu kitu ya distraction.
Hapana.
Sababu ukiniacha nilikuwa naogopa. Ningekosa mtu wa kuniprotect, ningekosa mtu wa kutembea na mimi.
How comes? Hebu ingia kwa kiatu yangu.
Babes.
Ile mapenzi huyu mtu amenifanya sijapata. Sijapata tangu kuzaliwa kwangu. Huyu ndio alikuwa mule tu nimechagua chaguo langu. Na sasa tena unaona vile ananitenda aibu wakati nimefika ukingoni wa maneno, ukingoni wa miaka, ukingoni wa malezi na harusi. Ah, chaniangusha.
Babes, sio hivyo.
Ah.
Sio hivyo.
Hebu niachie nipone kwanza.
Babes, nimekuelezea tu venye nimekuambia babes, hata ikukuwa inafai.
Niache tu nipone. Niache nipone. Ningejua tu kuja tu tena nikitoka hapa.
Babes, ukiniacha nitafanya nini? Ukinitolea babes.
Nikitoka hapa sasa hata sijui kama nitaweza kuenda.
Babes, mimi
Juu maradhi yamerudi haya haya. Maradhi yamerudi yale yale.
nakupenda, mimi nakupenda, nilikupenda tu wewe from day
Hapana.
Hii machozi sio ya crocodile.
one babes.
Ya, hii hata simuamini mimi, hakuna pale zinamweza muamini. Hata alienda damu imwagike tu. Simuelewi.
Kwanza nilisema sitalia nikikuona wewe kwanza babe, songa huko.
Toka hapa. Mimi kwanza na mimi nashangaa kwa ati usishinda ukiniambia babes. Hebu mueleze kama hii ni uongo tu. Hii ni crocodile tu.
Kaya.
Eyes.
Kai babes, unaweza sema hivyo babes.
Hapana, hapana, usinisikize. Usinisikize.
Babes.
Usinisikize. Au sina uaminifu na wewe kamwe.
Babes, hivyo ndo unasema umeacha stori zangu na mtoto wetu.
Na vile mimi mwenyewe kwa roho yangu, mimi mwenyewe kwa roho yangu vile nimekupenda. Hata sijatoka nje, mimi nikatangulia kutoka nje.
Hiyo si ni
Nikatangulia kutoka nje, sijatoka nje tu juu na ule mke ako kwa maoni yangu. Kuna ule mke anatarajia awe dhahabu kwa maisha yangu. Kisha tena unaniangusha hii aibu tupu hii.
Sasa kwa nini? Sasa kwa nini kwa nini tusifike hapo babes?
Aibu tupu.
Ni mimi tu. Hakuna mtu mwingine anaweza wahi babes.
Mimi nitauza kila kitu. Nitauza kila kitu. Nikaa hivyo maisha.
Alafu sisi babes. Alafu sisi.
Nitauza kila kitu.
Alafu sisi.
Nitauza kila kitu.
Sisi.
Kwanza nikwambie kitu moja. Babes. Mapenzi yangu ni wewe. Lakini sina mapenzi yote kwa damu. Sina mapenzi yote. Hata nikataka mapenzi, ngari kainge kwa nanunua kwa duka, ningeyanunua. Lakini sasa vile hakuna mapenzi kwa duka, mimi usinisikize.
Babes.
Mimi nimechoka, nimechoka.
Babes, nakwambia tu babes, tunaweza ishi, tunaweza jaribu tena babes, tujaribu tena tu.
Uaminifu wangu yote nimekuelekeza. Hapana, tujaribu tena tena nini? Ile mpango tu ya kando, hii ni ugonjwa ishaingia na ndani ya moyo wako.
Guys, hapana babes, tutaenda na wewe huko babes, babes.
Hapana, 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 hapana. Hapana. Nitajuaje sasa kuja tu utanitenda haya?
Nitashinda na wewe babes, hata ukienda kazi nitakuwa secretary wako, nitafanya kitu yoyote babes, usituache na mtoto wetu bila kitu babes.
Hapana. Hapana, mimi sina uamuzi wote kwako mimi. Kwa muda nimekupa muda wa wiki ngapi?
Babes.
Nakupa muda wa wiki ngapi? Hebu angalia hapa. Nakupa muda wa wiki 2 kwanza. Uishi peke yako pale na John wako, uishi pale peke yako, lakini ujue kila kitu nitatoa kwa muda wa wiki moja.
Babes, John alishaenda babes, John, mambo ya John iliisha babes. Babes, John haizi nipe kitu ulikuwa unanipatia babes.
Lakini boma nakulipia wiki ngapi? Miezi ngapi? Miezi ngapi?
Nikiishia ndani ya boma, nitaishiaje na mtoto kwenye hakuna kitu babes, babes.
Ah, ningelikuwa nimekupenda, ulikuwa kwa roho yangu, umekuwa kwa roho yangu, na mimi sasa nikachoka kwa aibu yenye ulinitia.
Hata mimi babes, nakupenda hata mimi babes. Hata mimi babes, please. Please, please.
Ah, can't imagine.
Please babes, tunaweza ongea babes.
Ah, I can't imagine.
Babes.
Wacha kwanza mimi niende kwenye shughuli zangu, wacha niende kwenye shughuli zangu, nitafute mwenye ana uaminifu kama wako.
Babes, babes, hapana babes. Babes, hapana babes, please. Angalia machozi yangu na ya mtoto wangu babes, please.
Ah, mimi nachoka. Hii sasa hii unalia tu ya bure, hii najua tu unalia tu ya bure.
Tutafanya nini? Tutafanya nini babes? Tukiwa na mtoto wangu tutafanya nini babes?
Hii najua tu ni ya bure. Mimi sina uaminifu. Nakwambia ningepata mapenzi kwa duka ningeyanunua. Ningeyanunua. Ah, achana mimi, toka hapa. Toka, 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 toka. Kwanza usinisumbue kwanza. Kwanza usiniwaze. Usiniwaze. Naenda kwanza hata nafikiria naenda kutoa hizo mali leo. Kwa hiyo naenda kutoa mali leo.
Babes, unajua hujaiona mtu kama mimi babes, ni
Naenda kutoa mali. Ah, Mimi sasa utajua kazi hata uamuzi wangu nimeamuaje, uende Kayole kwa ujamaa wako John. Usirudi kwa hiyo boma. I think hata ngoja kwanza nipigie maboys wangu. Waende watoto. Ah, hapana, hapana, wacha kwanza nipigie maboys wangu. Ah, wacha. Wacha, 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 hata sina uaminifu na wewe. Sasa wewe utajua wewe, si John ni mwanaume pia kama mimi. Ah, hapana. Kwanza ule ni young tax.
Lakini
wewe unaweza ishi na yeye. Huyo huyo jaizi yako hiyo. Huyo huyo, si ulikuwa unajua mimi niko. Mbona kuniambia kuna mtu anakusumbua na unataka muondoke? Huku niambie chochote. Ngoja kwanza ni ama boys. Kwanza maboys kwanza.
Alikuwa tu anakuwa father figure wewe ukihustle.
Hapana.
Babe, sikutaka kukutoa kwa hustle yako.
Ah, mimi sina uaminifu na wewe mimi. Eh, hello. Eh, fanya hivi.
Babes.
Chukua hiyo lori kubwa. Yeah. Eh, muende hizo, mtoe kila kitu, hata hiyo gari ndogo msiache huko. Hata mimi nihame sasa niende nitaende kule kwangu Karen. Eh. Hii nyumba nimenunua juzi. Eh, huyu mke na John wako wataelekezana. Nimechoka na hiyo maisha yao. Wewe hebu toka.
Sifanye.
Mimi sina uaminifu na wewe kamwe. Toka, toka. Hebu kwanza uende utolewe wewe, amuka na uamuzi wako na John na mtoto wako. Mimi sitaki mambo na mtoto wa uongo.
Babes, kwa sababu hii maneno yote kwa sababu ya James.
Ule mtoto sijaiona kwa maisha yangu. Mimi mwenyewe sasa sijaiona mtoto kwa boma miaka 3.
Hatujui, babes, sasa alitoka wapi kwanza? Marafiki watu wa kutukosanisha, babe.
Kwani mtoto ulimzalia wapi?
Marafiki watu wa kutukosanisha, babes.
Hakuna time nilikuona kuwa na mimba. Hakuna pahali niliona nini, lakini sasa kuna mtoto.
Babes, ni mtoto wetu, ni wangu na wako.
Ah.
Mimi nakwambia babes, John alikuwa tu father figure, akiwa tu boy toy babes.
Hapana.
Kwa sababu unajua singekaa peke yangu, Mtoto wetu ni boy.
Na mimi ka yeye alikuwa father figure, mimi nilikuwa nini? Kama yeye alikuwa father figure, mimi nilikuwa nini?
Babe, alihitaji
Kielezo sahihi kwa maisha yangu na yeye.
Ulikuwa busy, singekutoa shughuli zako babe.
Sasa ule mtoto wanapatana na John aje vipi?
Daddy yake ni wewe.
Tungepatana weekend.
Daddy yake ni wewe.
Miaka 3. Ah, hapana, sina uaminifu.
Sikia nikwambie.
Wewe fanya hivi. Leo unaona kutoka sasa hivi. Sasa hivi. Maisha yako weke kwenye mpangilio mwingine, niondoke. Na nimekoma. I don't, sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia mtu mwaminifu na mtu mwenye si mwaminifu.
Unanionyesha sasa madhara after kwenye tumetoka, venye tumetoka mbali.
Hapana. Mbona uko
Mimi na tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Mbona uko unaona hayo?
Babes, hata unapenda sana kunijudge na ujue unanijudge na mimi nilifanya tu kenye nilihitaji kufanya juu ya mtoto wangu.
Lakini sasa message ilikuwa kwa simu yako?
Nilihitaji kufanya kenye nilifanya juu ya mtoto wangu, Mimi nakwambia ule alikuwa tu ni father figure akiwa ni boy tu wewe.
Message ilikuwa kwa simu ya mwingine ama si simu yako? Na message ilikuwa the same same day.
Mimi nilikuwa nakungojea,
Siku yenyewe kuwa unajua na kama ingekuwa siku ingine hata ningekuwa na uaminifu at least.
Lakini babes, imagine John, angeambiwa kitu.
Juu tu ni kuchat, ningeelewa tu.
Unajua vijana wadogo babes, hakuna kitu wako nayo kwa akili babes. Au usipowaambia hivi wanakuwa ni mambo mingi. Alafu babes, ungeenda majuu alafu ningebaki tu nikiteseka. Huyo tu ni babes, ni kumtumia tu.
Mimi sasa mimi
Babes, hata ukitaka kuosha gari huyo very fast hata hawezi hata uliza maswali.
Kitu moja, kitu moja, ngoja nikwambie kitu moja.
Unaona,
Kutoka sasa hivi uende uchukue vitu zako, zangu nimezitoa. Kutoka sasa hivi, kwa hii muda tunaongea na wewe, mavijana wangu, maboys wangu wako kazi, ni mali wanatoa pale. Kuna mtu anazunguka, gari zangu zote ziko hapo parking. Vijana wangu wao wanashereheka, matajiri wenzangu wanaielewa zile gari, so wakiona gari, so hata ukitoka hapa sasa hivi usirudi huko, labda ukachukue tu nguo, kila kitu shatoa.
Hivi ndio venye utanifanya.
Wacha tutafutane.
Je, hivi ndio utakubali nifanyiwe? Na kwanza
Wacha tutafutane.
Nimekupatia kila kitu yangu, nimekupatia kutoka nimekuwa na wewe kutoka nikuwe shule babes, mimi sijaijua mtu mwingine.
Kukakuwa na mkoba mwingine. Eh, kukakuwa na mkoba mwingine waitwa John.
Sijaijua mtu mwingine babes. John babes, nakwambia hata sikumjua venyewe, sikumpenda venye nakupenda.
Sasa huo mkoba ni wako, uweke kwenye bega zako.
Kujuana ni kupendana na sikupenda hivyo. Unajua babes, mimi nimechoka. Nimekubembeleza unisikizi, nimekuambia, nimekuongelesha, nimekuwa SMS, Nimekutafuta kila popote.
Mimi nimechoka, mimi nimechoka zaidi. Ndio maana hata nikakutumia 100,000 uridhiki, ati unaniambia babe, sasa hizi sauti gani? Na ati nashinda mtu, nashangaa mtu mmoja 100,000 bado anauliza swali.
Babes, mimi najaribu kukuambia, babes, najaribu kukuambia.
Mtu mmoja. Ah, hapana.
Najaribu kukuambia nini babes? Nilikuwa tu busy nalea mtoto wetu.
Hiyo mzigo iwekelee kwenye bega lako, babes.
Nilikuwa busy nalea mtoto wako, unaniambia niekelee mzigo kwa
Ah, nimechoka, nadhani John.
Unaenda wapi?
Mimi nakwambia tunaenda wapi?
Ni wapi unaenda? Unaenda wapi?
Mimi sasa Mimi naenda kwangu Karen.
Unaenda wapi?
Wewe enda kwako milimani.
Babes, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda.
Ati- wapi?
Na kwanza weje huyu kwanza hata Kumsanitize. Mimi ulikuja ukanitoa kwenye umenitoa, mimi hata sikujui.
Wapi? Mimi
Umechukua simu yangu, umeanza kuniambia mambo mingi.
ni mwaminifu. Mimi nini?
Hebu kwanza leta pia yako tuangalie, kwa sababu hakuna venye babes unaweza.
Nini angaliwe? Nini?
Kwa nini unanijudge hivyo?
Nini? Nini naangalia?
Kwa nini unanijudge hivyo?
Nini naangalia?
Kila mtu ana making mistake.
Ende uangalie ingine hiyo.
Pia je, angalie simu yako basi, mbona yangu peke yake?
Mimi ni mwaminifu. Mimi ni mwaminifu.
Eh, ni mwaminifu. Basi patia Je.
Eh, unataka kwa
Patia Je simu yako.
mimi ni mwaminifu.
Je, chukua simu yake.
Mimi ni mwaminifu.
Chukua simu yako, mpatie yako.
Hapana, achana simu yangu.
Wewe ni mwaminifu, si wewe ni mwaminifu?
Eh, jipe na shughuli wewe. Sema unaishi kwangu juu ya simu.
Mpatie simu yako.
Unamshuku pia yeye?
Mpatie yako, mpatie simu yake. Je, mimi siwezi shinda hapa nikilia kama siwezi.
Unaishi kwangu juu ya simu ama unaishi kwangu juu ya mfuko yangu?
Wacha kuniuliza maswali, tumekufikia. Ulidhani hatutakufikia?
Hapana.
Patia Je simu.
Nini? Wachana na simu yangu.
Patia Je simu tujue, tujue.
Ah, simu.
Ukweli nikae nikijua nililose a good thing.
Hizi simu za
Hebu mzee karibia hapa tuongee.
hapana, ngoja kidogo.
Nataka kujua.
Jay, ngoja kidogo.
Kuja tuongee tu hapa. So unajua kwa light hapo, hebu karibia tu hapa tuongee. Okay. Ehe.
Nataka kujua kitu moja, babes.
Aha.
Ah, niambie.
Nataka at least nikisikia vibaya kwa sababu ya kukufanyia hivyo, nikuwe najua ulikuwa genuine man when I did that to you.
Mimi I'm a businessman.
Nataka tu kujua ulikuwa genuine business. Ai, sina shida na kuko.
I'm a businessman.
I know you're a businessman.
Mimi sina time mimi sina time ya kuwaste.
This is why I'm with you, because you're a businessman. But listen to me. Sikiza babe, haina shida.
Mimi sina time ya kuwaste. I'm faithful to you.
I know, I know, I know, I know, I know, I know, but J does not.
I was faithful to you. Mimi sasa mimi kwanza mimi sasa hapana. Ah.
J ajui.
Je, ngoja nikwambie
Nini
J ajui kama uko.
kitu moja.
umekataa?
Mimi kama mimi mwenye biashara.
Mi nataka tu babe.
Je, mimi nadhani kwanza hii simu yangu hii.
Nataka tu tukue aje babe.
Unaona hii simu yangu? Ile kitu iko ndani. Ile kitu iko ndani tu ni wanabiashara wanaume tu.
Na ndio maana nakwambia aje.
Na mama wengine kadhaa wenye wanaenda China.
Na ndio nakwambia nini babe? Na mi sina issue.
Ah, hata ukiona
Sina issue na watu wa China babe.
But nakumbuka hata simu alinipea hata nikaangalia. Although sikupitia kila kitu.
ni wale wamama wako
Nilianza na simu yake nikaangalia.
Hapana. Hapana Je, tutafanya hivi.
wamama wa China.
Okay,
Hapana.
Je.
wacha tusikize, wacha tumsikize pia kwa
Juu mimi ni mwani
Nisikizeni.
sababu unajua pia anaweza fikiria namchukia. Hebu unasema nini?
Ukweli. Je, tutafanya hivi. Sawa, hapa hapa tukiwa hapa hapa saizi. Si ndio? Ni urafiki mko nayo?
Wewe unakubali kwanza ulimcheat?
Mi sijakataa.
na mimi sija kucheat.
Nimemwambia kila kitu na mi nataka kujua na ndio maana nimekwambia babe.
Na mimi sija kucheat. Mbona nilikuwa na provide hivyo na mbona mimi nilikuwa na provide hivyo yani kana kucheat?
Na mi nataka je tukae hapa tujue aje leo. Sawa?
Mbona nilikuwa na provide hivyo kana naweza kuwa provide
At least if I'm going to feel like a bad person.
Simama hata hapa.
hivyo?
Simama hata hapa.
Naweza kuwa provide hivyo?
Sawa. Aha.
Hapana.
If I'm going to feel like a bad person, je. If I am going to feel like a bad person, at least niko
Okay.
Lakini
najua nilikosea mtu mzuri. Hiyo nayo. Je, nitachange maisha yangu yote, nitaenda hata nitafunga kitambaa nikuwe mama wa kanisa, nirudi kuomba, nianze tena maisha. Nikiwa na mtoto wake, nitamlea peke yangu, amemkataa. Nitamlea peke yangu, lakini we jua, we jua, we jua, lazima nikuwe nimejua nimekosea good man.
mimi simu yangu.
Je, la sivyo, la sivyo, hapa
Mbona unaingia WhatsApp bro?
Unajua sikijaingia WhatsApp, sijaingia WhatsApp.
hatutoki. Hapa hatutoki leo.
Sasa ile kitu hata sasa nilikuwa naangalia kama hiyo mizigo imefika.
Hapa hatutoki bila child support je.
Yeah.
Ninijue leo it was a good man, I will accept. But if it is not a good man, ni good something about it.
Mimi sasa makosa yangu umeiona wapi?
Something about venye unapiga kelele. Only the guilty wa upiga kelele venye unapiga.
Simu, ushaiona nimepigwa simu mimi?
Watu uko na capacity ya kuelewa.
Tumekuwa hata weekend mzima. Ushaiona nimepigwa simu?
Watu uko na capacity ya kuelewa.
Na wewe ulikuwa unapigwa simu, ulikuwa unapigwa simu weekend na hata si don't care. Hebu ushaiona yangu ikipigwa simu weekend?
Inaweza kuwa email, inaweza kuwa email.
Unashangaaje sasa inakuwa hii simu ni ya uaminifu. Hebu ishike Jay.
Haya. Mzee, aleta tu zote. So umesema wewe unataka nini kutoka hiyo simu?
Mi nataka kujua nimemkosea akiwa genuine and faithful.
Me am faithful.
Unajua, na hapo mi sitashinda
Mi ni faithful.
Weka password.
nikisumbuana naye, lakini mimi nisipojua leo hapa bila child support.
Mi ni faithful man.
Nanielewa, sitaenda kuteseka na mtoto. Nitakubali kumlea, ina shida, niko na John mahali.
Mi ni faithful.
Lakini lazima tukuwe na support. Lazima tukuwe na support.
Mi ni mtu faithful.
Hii naona hiyo ina password ni sawa.
Ah, hata hiyo ina password.
Niwekee hapo kwa kompyuta dakika moja. Dakika tu, hiyo anachukua dakika moja tu. Kaa chini. Kaa chini. Najua ni kitu hii ni yake.
Ni yake. Sasa kuiona tena juu naona tu John.
Unaona tu John.
Eh, naona tu John.
Since yeah. Lakini unajua madam ni sawa, ndio tutaangalia. Mzee, mimi niko na imani na wewe.
Mi ni faithful, mimi sina
Although umenishangaza vile nimeona unasema hivyo ukaingia WhatsApp.
juu sasa
Ama kuna ka message kameingia hapo?
kuna sasa ndio imefanya hata niende through juu nimeona ule mama tuko naye na biashara anaweza sasa ataanza unajua pia wanajua kujitetea sana. Anaona sasa aone tu kwanza once ni WhatsApp ya mama anza kuruka sasa, siwezi piga biashara kivi yangu, lazima nikuwe na wamama, nikuwe na wababa, nikuwe na vijana, nikuwe na two ladies, unaona.
Yeah. Kuna mama mlikuwa mnafanya biashara naye kwani?
Eh, kuna mama mmoja tulikuwa nafanya biashara na yeye.
Mnaitananga love ama?
Ah, si love.
Hiyo ndio tunakuanga shida na mimi personally hiyo.
Sasa unajua sasa love kwa biashara hata unaweza pita mtu, "My dear, please, hebu nichekie hiyo kitu." Just on Oh, ati nilikuwa tunashangaa nitamuhitaji, lazima mtengue mtu kijanako.
Love. Wewe wacha wewe man. Unaona? Huyu venye ameanza ku something about you.
Unashangaa. Sasa ni hata ni vile hakunipatia jina yake. Sasa mimi niliandika tu love. Love ni vile amependa kazi ya mkono yake.
Okay, acha niulize.
Yeah. Sasa wewe buni ungesema wewe una simu, ule mtu ameongea naye kwa muda, umeshangaa amependa kazi yake. Na sasa hajanipea jina yake, si ningeandika tu love.
Love.
Yeah, ajua amependa kazi ya mkono yake.
Wacha nikuulize swali. Wewe tangu mkae na huyu, umewahi mshuku na maybe kitu kama kuwa na mtu mwingine hivi ama maybe something to do, cause watu pale kwa comments waliteta sana kuhusu maybe this guy could have a family somewhere. Wewe ulimshuku, ushaimshuku na kitu kama hiyo? Ushaifanyika hivi?
Wacha nikwambie je, love is blind.
Yes.
Unaona once uko in love, mi hakuna kitu sijashuku. This is a rich man, a wealthy man, anaenda majuu, ana meet hata wazungu, unajua ana meet beautiful women every day, hata akiwa huku venye tu aliniacquire ndo venye anaweza acquire any other young girl.